Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa wetu au kwa maana halmashauri ya mji wa Njombe ndipo makao makuu ya mji ndipo makao makuu ya mkoa wa Njombe, na kwa vile ni makao makuu ya mkoa wa Njombe, mji wetu umeendelea kukua kwa kasi, na hivyo hata shughuli za kiutawala ziko hapa katika mkoa wa Njombe na ofisi nyingi za kimkoa ziko katika halmashauri yetu ya mji wa Njombe. Lakini pia hitaji hili limekuwa ni hitaji kwa wananchi wa mkoa wote wa Njombe. Tutakumbuka katika ziara ya Mheshimiwa Rais aliyoifanya katika mkoa wa Njombe, katika halmashauri ya mji wa Njombe pia hili jambo lilizungumziwa na alikuwa ni ombi maalum kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kikao alichofanya na wazee wa mkoa wa Njombe pamoja na mkutano wa hadhara uliofanyika katika viwanja vya Sabasaba. Na hivyo tunaleta taarifa hii kwa ajili ya kupata azimio la pamoja kama halmashauri ya mji wa Njombe kwamba tunao uhitaji wa kuwa na chuo kikuu katika mkoa wetu wa Njombe, katika halmashauri ya mji wa Njombe, na hivyo tuweze kulipitisha kwa pamoja. Lakini halmashauri ya mji wa Njombe ndipo ipo katikati kwa maana ya kuaccess halmashauri zote za mji wetu, za mkoa wetu wa Njombe. Lakini pia halmashauri ya mji wa Njombe kama kitovu ndiyo sehemu inayounganisha mikoa mingine ya jirani kama mkoa wa Ruvuma, mkoa wa Mtwara na hatimaye unaweza ukaenda mbele zaidi mpaka Lindi, mpaka nchi za jirani. Na hivyo tunaona bado chuo hiki kikijengwa katika halmashauri ya mji wa Njombe ambacho ndio kitovu cha mkoa wa Njombe kitakuwa ni sehemu ambayo itakuwa inaunganisha sehemu zote za mkoa wa Njombe na mikoa ya jirani. Lakini maeneo ya kujenga tunayo kama halmashauri ya mji wa Njombe. Maeneo yapo ya kutosha. Tunao maeneo yaliyoko katikati ya mji na mengine yaliyoko pembeni mwa mji, kwa kadiri ambavyo wataalamu ambao wanahusika na uanzishaji wa hivi vyuo vikuu watakavyoona inafaa. Kwa uchache tu, maeneo machache ambayo tulionayo, eneo la kwanza ni eneo lililoko karibu na shule ya sekondari Njozi, ambao ni eneo kubwa, lakini pia tunalo eneo ambalo lipo Ihalula ambao ni kubwa pia linatosha. Tunalo eneo ambalo lipo Uwemba, lakini hapo maeneo ambayo yanamilikiwa na kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT yaliyoko Magoda na Nundu, ambao pia mazungumzo yanaendelea kwa maana ya kanisa kutoa kwa ajili ya ujenzi wa chuo. Na hivyo kwa sababu hii ya uwepo wa maeneo, tunaona bado kuna uhitaji na tunaona kwamba nia ya kuwa na chuo kikuu kwa kampasi ya Njombe inawezekana. Na hivyo naomba niwasilishe ili tuweze kujadili na kuulizia kwa pamoja juu ya uhitaji huu wa ujenzi wa chuo kikuu katika kampasi ya Njombe. Naomba kuwasilisha kwa niaba ya mkurugenzi.
Na pia katika mambo makubwa ujio wa Mheshimiwa Rais yaliyoulizwa na wananjombe, chuo kikuu ilikuwa namba 1, ikaja uwanja wa ndege. Lakini leo tunaona Mungu anasema sasa mnaanza na chuo kikuu. Mimi ninasema kwanza nipongeze Mheshimiwa Rais, lakini tupongeze mwenyekiti pamoja na wataalamu na mkurugenzi. Jambo hili twende nalo mchaka mchaka. Yaani wataalamu katika mambo ambayo ya kukimbia, basi nayo tukimbie. Tunapojadili halmashauri ya mji na wenzetu wilaya zingine za pembezoni mwetu, iwe Makambako, wanaweza kuwa wanazijadili, basi sisi tuwe mbele zaidi. Hii ni bahati iko mikononi mwetu, na ninadhani madiwani wenzangu tuiunge mkono hii hoja kwa nguvu zote, na waandishi wa habari mtuzungumzie vizuri kwamba baraza la madiwani halmashauri ya mji imepokea kwa furaha kubwa ujenzi wa chuo kikuu. Na mawazo yangu na wenzangu, tunaomba hiki chuo kijengwe katikati ya mji. Kwa mfano, ametaja maeneo mengi. Ombi langu, ingefaa Njozi, ingekuwa ni nzuri zaidi.
Awali ya yote, kwanza ninaunga mkono hoja kwamba ni muhimu sisi halmashauri ya mji tupokee chuo kikuu hiki, chuo kikuu kwa mikono yote miwili. Ni jambo muhimu kwenye halmashauri yetu, linakwenda kuongeza sifa za kuwa manispaa.
Lakini vile vile inakwenda kuongeza huduma kwa watu wetu, badala ya kwenda kusoma chuo kikuu Dar es Salaam, Dodoma na kwingineko, basi watapata ndani ya mkoa wetu. Lakini vile vile tutakwenda kuongeza au kuchochea uchumi kwenye halmashauri yetu.
Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naunga mkono 100% kwa sababu najua hii ndiyo kiu ya Wananjombe kupata chuo kikuu. Wengi wamekuwa kila wakisimama hata kwenye mikutano wanaongelea chuo kikuu kuhusu Njombe. Asante mwenyekiti.
Niwaulize wajumbe, hitajiko hili la ujenzi wa chuo kikuu halmashauri ya mji wa Njombe tunalipitisha kwa mikono miwili?